Sawa, karibu sana mzee wangu, na kwanza nikupongeze kwa sababu mimi ni moja ya watu ambao napenda watu wenye mawazo tofauti.
Shukran.
Kwa sababu unapokuja na mbadala unakuwa unasaidia pia kupima hata kilichopo.
Yes.
Kwa hiyo ndicho ambacho nakipenda kuhusiana na nyie, lakini nina interest kwanza na mwanao yule. Na vile jinsi anavyokutease. Tuanze na connection yenu ilianzaje? Ilianza nje ya mic lazima nikiangalia.
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Yeah, tulifahamiana kabla ya kuanza kufanya hicho tunachokifanya.
Okay.
Yes.
Idea ilikujaje kufanya Wachokonozi?
Mi binafsi yale ni maisha yangu ya kila siku.
Okay.
Na sisi kwa ujumla ni maisha yetu ya kila siku.
Mama
Kufanya discussion za namna hiyo. Kwa hiyo tukaamua tu ya record kwenye kamera.
Okay. Kwa hiyo ni
Kwa hiyo sisi ndio maisha yetu. Maana hatuna kingine cha kuzungumza zaidi ya kufikiria basi.
Sawa. So nilipenda kitu ambacho mnakifanya na leo nilipokuita hapa nataka tujadili baadhi ya vitu na kikubwa zaidi ni tuanze kwanza na issue ya creation.
Yeah. Yes.
Hii dunia kuna theory mbili kuhusiana na creation yake na sisi tumefikaje hapa. Na nimesha kusikia kwenye mada kadhaa kadhaa. Wewe unaamini ipi? Unaamini theology ama unaamini kinachosemwa kwenye sayansi? Na kwa nini?
Mimi siamini, mimi naelewa.
Okay, nipenda.
Kwa hiyo watu wanaoamini ni watu wasio na hakika na ni watu wenye hofu. Sasa mimi nina hakika alafu sina hofu, kwa hiyo sina sababu ya kuamini chochote. Kwa hiyo katika theory zote hizo mbili mimi siishi na theory hizo.
Okay.
Kwa sababu kwenye maisha kuna mental socialization na mental realization. Sasa mimi siko kwenye mental socialization. Ukiniambia niseme ulimwengu umetokana na theology au sayansi, maana yake unaniweka jela ya mental socialization. Kwamba niende na social jail inavyosema kwamba ulimwengu uliumbwa sijui siku 6, siku 7. No, mimi najua hizo ni figurative language.
Okay.
Na unapo study philosophy to the highest level utakuwa mjinga ukisema kwamba tuliumbwa au dunia sio ilitokana bustani ya Edeni, utakuja tumia akili.
Okay.
Maana akili inafanya kazi kwenda mbele na inafanya kazi kurudi nyuma. Sasa kwa sababu watu wengi akili zao zinafanya kazi kurudi nyuma, that's why they like references.
Okay, unajua, unaelewa nini kuhusiana na creation?
Naelewa. Yes. Swali, unajua kwenye philosophy tunasema hekima ni kuuliza swali kwa swali. Si ndio? Nikisema ninachoelewa kuhusu creation, unayenisikiliza huko upeo wangapi wa kunielewa?
Okay.
Maana ulimwengu una upeo 21 za uelewa.
Wanasema ukishindwa kulielezea jambo kwa njia rahisi, hata wewe mwenyewe hujalielewa.
Wanaosema ni kina nani?
Ni watu ambao wameshafanya. Okay, hii ni, okay. Ni ya Epstein hii kauli, lakini hata nikitumia tu uelewa wa kawaida, mimi ninavyoongea hapa na code, wewe unavyosikiliza una decode.
Yes.
Maanake hii lugha ninayoitumia hapa ni data ambazo tayari wewe unazo ndani yako, ndio maana unaweza kuzidecode. Kwa hiyo ninavyosema baadhi ya watu kwamba wanasema hivi, maanake ipo hiyo, naweza nikasema mtu anasema hivi. Kwa hiyo hicho ninachokisema kwamba kuelewa jambo ukishalidecode vizuri una uwezo wa kulielezea kwa njia rahisi.
Sasa unajua, labda niseme nisaidie Watanzania na Waafrika. Unajua Watanzania na Waafrika wanapenda conclusion ya mambo.
Okay.
Ni wavivu. Sasa mimi kwa sababu naelewa ninachoelewa, sitaki kufanya Watanzania wawe wavivu. Kazi yangu ni kufanya Watanzania waanze safari ya kuelewa mambo, sio ya kukariri majibu. Hata ukisoma vitabu vyangu vyote 117 nilivyoandika, hutapata jibu kama una akili.
Okay.
Kwa sababu siandiki majibu wala sitoi majibu. Kazi ya filosofa ni kutoa maswali ili maswali yaendelee. Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba unachoelewa huwezi kukielezea, maana yake hujaelewa, huo ni upeo wake wa chini wa uelewa.
Okay.
Ila mimi naelewa ninachoelewa. Swali ndio maana nikauliza, anayetaka nimueleweshe kwamba hiyo creation ilikuwaje, yuko upeo wangapi wa uelewa? Kwa sababu kima hawezi kuzungumza na kuku.
Okay.
Sio, umenielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo lazima tuwe upeo sawa ili tuweze kuzungumza sawa.
Mimi nataka okay. Sawa.
Sijui kama tuko upeo sawa, lakini nina uwezo wa kuelewa chochote ambacho utanielezea kuhusiana na wewe unachokielewa.
Usijiweke jela, maana unaweza ukaingia kwenye matatizo.
Hapana. Niamini mimi, hakuna, as long as umetumia lugha hii ninayoisikiliza, natamani nipate kile unachokielewa.
Sasa hii sio lugha, hii sio lugha.
Okay? Okay.
Hizi ni sauti za matamshi, sio lugha.
Okay.
Lugha yako halisi. Kwa nini nasema sio lugha? Ndio maana unafungwa jela na huwezi kutoka. Ndio maana ukipelekwa mahakamani wewe na unatumia lugha, ila utaweka mwanasheria. Ila mimi ukinipeleka mahakamani nitasimama mwenyewe, maana najua lugha. Wewe hujui lugha. Wewe unaongea matamshi ya phonology, phonetics.
Okay. Okay.
Unaongea bilabial sound, unaongea nasal sounds na kadhalika. Wewe unaongea matamshi, unatamka maneno uliyokuwa domesticated nayo. Ila lugha inayotumika bado hujajua. Ila siku ukijua lugha utaelewa kwamba hujawahi kuelewa lugha.
Okay, huo ufunuo wewe uliupataje?
Sio ufunuo, huo ni uelewa ambao ulitakiwa ufundishwe toka unazaliwa.
Sawa, iko hivi.
Yes.
Kuna vile wewe unatamani vitu viwe, kuna vile vitu vilivyo. Na haijalishi unaona vimekosewa kiasi gani au vimepatiwa kiasi gani, uhalisia ni kwamba hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kuna ile namna rahisi ya sisi kuelewana kwamba unasema lugha, tunaposema lugha tunaelewa namna ambavyo tunaielewa regardless na iko deep kiasi gani kwenye uelewa. Ndio maana nataka kujua tu kwa lugha simple tu, creation ilitokeaje kwa according to wewe?
Creation haijawahi kutokea.
Lakini sisi ni vitu halisi, si ndio?
Creation haijawahi kutokea na sisi sio vitu.
Unamaanisha nini?
Ndio maana nikakwambia hivi. Unajua mimi napata shida sana kuzungumza kwa sababu watu tunatofautiana upeo. Kuna vitu vingine nikizungumza vitaleta matatizo makubwa. Ila kwa mtu mwenye upeo mkubwa uelewa, akinisikiza anazungumza, atajua nimesha kujibu majibu yako yote.
Okay.
Creation, mimi nasema nikiwa na akili timamu. Mimi sivuti wala sinywi wala sijawahi wala sitarajii. Kwa sababu sihitaji kitu cha kunichochea ili niwe active. Si umenipata vizuri? Bahati mbaya mimi sijazaliwa, mimi nimetoka theater. Umeona eh? Kwa hiyo nikisema creation haijawahi kutokea, sisemi kwa sababu ya kichocheo chochote nilichotumia. Creation haijawahi kutokea wala haijawahi kuwepo. Ila nitakwambia kwa nini story ya creation imekuwa designed. Si umenipata vizuri? Hapo sasa ndo utapata majibu kama unanisikiliza kwa utimamu. Story ya creation imekuwa designed ili kukufanya wewe kuwa dhaifu. Kwamba uaminishwe kwamba kuna kiumbe kiko mahali fulani ambacho kinakuwezesha wewe kuwa hapa. Na hilo halijafanywa na watu wajinga, limefanywa na watu wenye akili timamu waliokaa wakadesign. Story ya creation imekuwa designed na watu tunaita wajuzi. Ulimwengu una matabaka 7. Kwa kuna level ya 6 ambao wanaitwa wajuzi. Sio, umenipata vizuri? Wale na wafalme ndio wamedesign story zote hizi kuhusiana na creation. Lakini ukimuuliza mtu mmoja mmoja anayezungumza kuhusu uumbaji, ukimuuliza uumbaji ni nini, hawana majibu. Wachungaji, mashehe, manini, hawana majibu. Kwa sababu hawajui. Hii naweza nikasema ni mental slavery ambayo imekuwa designed kwamba creation ilitokea sehemu fulani. Sio, umenipata vizuri? Lakini hiyo story isingeandikwa, watu wasingekuwa wanabother kuhusu creation. Ila kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa design. Unajua mbinu za kijeshi sio lazima muwe na silaha. Sio, umenipata? Na majeshi ya kuweza kudomesticate watu and so forth. Mbinu za kijeshi kubwa au za kijasusi kubwa zinazofanyika ni kuteka akili za watu. Sio, umenipata? Kwa hiyo story ya creation ile ni mbinu za kijasusi zilitumika kuteka akili za watu wasio na akili, waweze kujua kwamba kuna sehemu walianzia alafu kuna sehemu wataenda baadaye. Lakini kwenye one of my book ambao nimeandika inaitwa Nje, kuna quote nimeandika, maisha ni uyoga. Kwa hiyo there is no creation. Watu wanasema kuna creation kwa sababu wako kwenye jela ya ufahamu. Ila siku wakipevuka kwenye upeo wa uelewa watagundua hakuna creation, ni story wameelishwa. Kwa sababu wewe usingesoma kwenye Biblia au Qur'an kuhusu creation, usingeelewa kwamba kuna kitu kinaitwa creation. Uongo kweli?
Ni kweli, lakini
Yes. So unapozungumza habari ya creation maana yake unataka turudi kwenye, tuishi kwenye reference.
okay, funny fact ni kwamba mambo ambayo unayajua wewe umeweka kwenye kitabu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo watu wameyasoma.
Kwa hiyo somehow unaamini content ulizoziweka kwenye kitabu ni content ambazo watu wanaweza wakazisoma na kuna watakaozitumia, kuna wanaokufuatilia wanazitumia. Same applied to hizo content ambazo zimewekwa za historia na wote waliopita nyuma.
Sasa bahati mbaya mimi ni tofauti.
Tofauti.
Mimi siandiki mambo unayoelewa. Naandika njia ambazo watu wanaweza kupitia kuelewa. Ndio maana nikakwambia ukisoma vitabu vyangu kama una akili timamu huwezi kuelewa.
Okay, kwa nini una okay, tuzungumzie hiyo jinsi ambavyo unapima uelewa wa watu, eh? Unaamini uelewa fulani ndio uelewa ambao unafaa. Kwa mfano uelewa wako ulionao ni uelewa wa juu regardless popote unapouweka. Unaamini kwamba huo ndio uelewa unaofaa, lakini unagundua level yoyote ya uelewa ya watu walioko duniani unatusaidia sisi kufanya dunia ina move. Na juzi nilikuwa naongea hiyo topic na ndio sababu nimetaka kuita hapa tuzungumze kwamba kuna watu ambao akiwemo mimi, kuna baadhi ya mifumo ambayo naiona kwamba haipo sawa ya kidunia.
Yes.
Lakini hizo system ziliwekwa ndo zinafanya dunia ina move. Tukianzia na system kwa mfano ya dini, stories tunazoambiwa. Kwa mfano issue ya kuwa na story ya dunia ilitoka wapi, tuliumbwa, kwa nini tuliumbwa, tumetoka wapi? Haikuletwa tu regardless ni kweli au sio kweli. Ili binadamu tulikuwa tunahitaji. Binadamu ni kiumbe ambaye kihalisia anataka ku make sense ya mazingira yake. Ku make sense ya vitu anavyoviona na anavyovijua. Kwa hiyo watu walihitaji sense na wakaletewa sense kwa wakati huo. Ni kama kijiji kilihitaji maji, wakati huo mtu alikuwa na maji ambayo sio safi, lakini walikuwa na maji yakaletwa. Sijui unanielewa? So regardless ya wewe utakapokuja kuyaona baadaye maji ni machafu, yamesababisha magonjwa, but watu hawakufa, walikunywa haya maji. Lakini in the process pia haya maji unaweza ukayasafisha pia. So kuna vitu vingi. Haudhani kwamba walioleta hizi system wameokoa dunia kuliko walivyoiua?
Mimi naweza nikakwambia walioleta system zote hizo wamemaliza dunia. Na my brother, kama unadhani dunia ina move, you are wrong. Dunia inakufa. That's why sasa hivi kuna story nyingi za mambo ya global warming. Uongo kweli?
No?
Yeah. Sijui recycle this, recycle that. Ukishaona hivyo unajua dunia inaisha. Kujenga maghorofa, majumba, manini, sio kwamba dunia ina move on, dunia inaisha hivyo. Inakufa. Kwa sababu ili dunia iishi lazima irudi kwenye asili yake ya uyoga. Sasa hivi hata ukizunguka huko mitaani wewe nikuuliza swali, wiki hii umeona uyoga sehemu gani? Kwenye mazingira unayopita.
Ni mjini binadamu tuna hata
Sasa mimi nakwambia popote usipoona uyoga hakuna maisha. Take it from me.
unathibitishaje hiyo?
Sio nathibitisha. Kazi yangu sio kuthibitisha. Go and do your research.
Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo dunia hai move on, take it from me. Zamani wakati babu zetu, mimi bahati nzuri nimeishi vijijini na babu zangu. Sawa? Wewe hata sasa hivi nikikwambia nikutoe nje usiku, uniambie nini kitatokea kesho hujui, bila kusoma kwenye kusikiza taarifa ya habari na kusikiza kwenye mambo ya weather, hujui. Lakini mimi nikitoka nje usiku najua nini kitatokea, najua nani atakufa, najua nani atakuja. Sasa mimi na wewe nani dunia yake na move on? Zamani sisi kijijini mtu akifa kijiji cha pili tunajua na hamna simu. Leo bila simu huwezi kujua nani amekufa. Uongo kweli? Sasa hapo dunia ina move au inaisha? Unajua watu wengi mnadhani kwamba dunia inaishi kwa kuona trash zinaongezeka duniani. Ndio mnahisi dunia inaongezeka, inaendelea. My brother, dunia inaendelea wewe ukibaki kwenye ukuu wako wa asili. Hapo ndo dunia inaendelea. Kama huwezi kucommunicate na mimi bila kutumia simu, wewe tayari ushakufa, haupo. Kwa sababu huwezi kuzungumza katika your greatest being, unazungumza to your lowest key, ndio maana una depend on devices. Sasa hapo utasemaje dunia ina move on? Dunia is you.
Una okay.
Dunia sio mazingira unayoona. Hii ni space. Na watu wengi wanasema tunaishi duniani, we are living in the space. Hii ni space, sio dunia. Sisi tunakaa juu ya boya. Hamna dunia. As long as chini kuna maji na maji ni hewa. So tunaishi kwenye space. Usidhani kwamba dunia inaendelea.
Okay. Kwenye hiyo hoja uliyosema,
Yeah.
dunia ni according to binadamu unavyoitazama, kwa sababu unaposema dunia inakufa, hiyo dunia ilivyo tu, nature ilivyo, imetengenezwa kutuua sisi binadamu.
Haijatengenezwa kutuua.
Kwa mfano tukiundo kila kitu, wewe tukaondoa mavazi uliovaa, tukaondoa nyumba unayoishi, tukaondoa kila kitu ambacho umewahi kukitengeneza kama binadamu, tukakwambia uishi kama zamani, na maanake mbu wataongezeka, magonjwa yatakuja, kuna maji, yani kuna vitu vingi vitashindikana. Kwa hiyo you can see dunia imetengenezwa kufavor wanyama na wadudu, sio binadamu. Kwa hiyo binadamu hichi tunachokifanya chote ni ili kutengeneza Yani ili tuweze kusurvive kwenye hii nature.
Sasa Milo, nataka nikuponye.
Okay?
Unaamini hivyo kwa sababu umeuziwa uoga na umeununua unaishi nao.
Kwa nini kila wenzako wanachokielewa unahisi ni uongo?
Hawaelewi, hawaelewi my brother. Wewe umesoma shule ya msingi sio? Umesoma sekondari.
Yep.
Sasa lini ukaelewa? Wakati umeshakuwa designed kutokuelewa.
No, nilikuwa naelewa.
Uelewi moja mara moja ni ngapi?
Ah, no, hiyo ni lugha.
Sio lugha. Nimekuambia hujawahi kujua lugha. Wewe unazungumza phonetics.
Okay, unajua mchokonozi na kuelewa unachokimaanisha.
Bado hujanielewa.
Ninachojaribu kukisema ni kitu kimoja kwamba unafahamu kwamba unachokiongea hapo unatumia lugha ya Kiswahili ambayo hujaitengeneza.
Mimi situmii Kiswahili hapo.
Ni Kiswahili hicho?
Situmii Kiswahili. Mimi nimesema nazungumza phonology.
Nini? Ni lugha ya Kiswahili.
Sio lugha ya Kiswahili, hakuna lugha ya Kiswahili. Na mimi nasikitika mnasema kwamba kuna lugha ya Kiswahili.
Ukiamua
Hakuna lugha ya Kiswahili. Kwa mtu yote aliye study phonology anajua hakuna lugha ya Kiswahili wala lugha ya Kiingereza.
Kuna nini?
Ila kuna rhythm za matamshi ambazo kwa sababu umekuwa coded kwamba ni Kiswahili na hiki ni Kiingereza, basi ndio maana ukienda Uingereza, mimi nishafanya research. Ukienda Uingereza ukamuuliza Mwingereza yoyote aseme past tense ya neno cook, atakushangaa. Nyinyi huku mnasema ni cooked. Hakuna hicho kitu. Hawana hivyo vitu, takataka hizo hawana. Na ni wale wazao wanaozungumza ile Irish English.
Yeah, lakini lugha inabadilika.
Sio lugha inabadilika. Unajua, anyway, vitu vingine kusema ni public inakuwa shida sometimes.
Trust me, niseme.
Vitakuletea matatizo.
Mfano?
Wewe unaaminishwa kwamba una lugha ya Kiswahili, my brother, I'm telling you, hakuna lugha ya Kiswahili. Wewe unazungumza rhythm ambazo umelishwa toka ukiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo unapoziunganisha hapa tunapozungumza wote unaona tunazungumza, lakini hapa tunatengeneza mziki. This is musical. Ndio maana tunapanda sauti na kushuka. Kwa hamna lugha. Hapa tunatengeneza rhythm za maneno ambayo tumekuwa coded nayo. Kwamba sasa hivi ya maneno ni ya code kwenye rhythm ya inaitwa Kiswahili, nitayakodi kwenye rhythm inaitwa Kichina, nitayakodi kwenye rhythm inaitwa Kiingereza. Ndio maana ukisikia mimi mara nyingi nasema kwamba nawashangaa sana wazazi wanaopeleka watoto shule za Kiingereza wakiamini Kiingereza inamfanya mtoto awe smart, kwa sababu wanachofanya tu ni kuhamisha rhythm basi. Kwa sababu ukitaka kujifunza Kiingereza au uende Uingereza unafanya tu mazoezi ya ulimi. Ulimi uzoee rhythm za Kiingereza nani matamshi yale yanaitwa Kiingereza basi. Ndio maana unawaambia watoto chukua kitabu cha Kiingereza kila siku soma peji 10 kwa nguvu, kila siku kuwa unazungumza na watu ili uweze kujikodi hivyo. Sio, umenipata vizuri? Wala huhitaji kwenda kujifunza past tense na neno. No, ukishajikodi tu hivyo ulimi wako, ukakodi na sehemu yako ya memory ya ubongo, biashara imeisha, umejua Kiingereza. Unajua lugha yoyote.
Okay.
Kwa hiyo hakuna lugha hapa, tunaongea rhythm. Hakuna lugha ya Kiswahili.
Napenda jinsi ambavyo unaweza umeamua kujibinafsishia baadhi ya maneno. Kwa mfano, hutaki tutumie neno lugha, lakini uko okay ukitumia rhythm.
Sijasema sitaki.
Rhythm sio neno lako.
Sijasema mimi ninachotaka mimi sitaki uniquote. Nataka nikufikirishe. Ndio maana ukisikia nasema mara nyingi kwamba mimi nauza akili. Nataka nikufikirishe, sio nikupe majibu. Sasa Watanzania wasichoelewa ni kwamba wanadhani mimi nawaambia wanatakiwa kufanya nayo yasema. Kazi yangu ni kuwafanya wafikiri, kwa sababu ninajua mfumo mzima toka wanazaliwa wanafugwa, hakuna mtu amewafanya kufikiri. Nchi hii watoto wanasoma KK 3, kusoma, kuandika, kuhesabu. Lini watafundishwa kufikiri? Nobody is teaching how to think. Sio, unanielewa my brother? Na nasikitika kwa nini hili halisemwi hadharani. Kama huwezi kufikiri huko jela kuliko aliyefungwa wapi kule, jela gani maarufu hapa? Segerea. Kama hujui kufikiri huko jela my brother. Kwa mimi kitu ninachojaribu kufanya ni kuongezea K ya 4 kufikiri, zisiwe K3 ziwe K4. Na ikiwezekana zitoke hizi tatu ibaki moja, kufikiri. Ndio maana kwenye one of my book nimeandika wenye hakika hawafi. Kufa sio kitendo cha wewe kutokwa na uhai. Akili yako inapofanya kazi kurudi nyuma, wewe tayari ulishakufa. Ndio maana unahofia mbu, mende, nyoka. Siku hizi nasikia watoto wakiona mjusi wanasema shindwa, wanamwaga maji. I wonder. Mimi ukija nyumbani kwangu ukaua mende, my brother, unaweza ukaondoka siku hiyo hiyo. Ukaniambia sijui niweke neti mbu asikuume, siku hiyo utaondoka.
Okay, nikuulize hili swali. Hawa watu wanaokuzunguka hawakuoni weird?
Mimi sina na watu wanaonizunguka. Sina.
Sina watu wanaonizunguka. Yaani wanizunguke ili watafute nini?
Nadhani umenielewa ninachomaanisha. Nataka kuzunguka. Wewe mwenyewe unataka kuzunguka.
Mimi sina watu wanaonizunguka.
Unaoishi nao, wanakufahamu, unaoshare nao mazingira, unaofanya nao kazi. Hii mitazamo yako hawakuoni kama
Ndio maana nasema hivi, kuna aina mbili ya kuishi. Kuna kuishi ndani nje na kuishi nje ndani.
Okay.
Watu wote mnaowaza watu wanaonizunguka watanionaje ni watu wanafiki.
Okay.
Yaani mko radhi kujidanganya ili kuwa sawa na wengine.
Okay.
Mimi ni yule binadamu ambaye niko radhi niwe mkweli ili wengine wanikimbie. Ndio maana mimi shule zote nilizosoma nilifukuzwa. Na I'm proud of that. Zamani wazazi wangu walikuwa wanajua ni ukorofi, lakini baadaye nadhani walikuja kurealize si ukorofi. Yaani mimi najivunia kufukuzwa sehemu zote nilizosoma. Kwa sababu I was speaking the truth.
Okay.
Umenipata? Watu wengi ni waongo, mnazungumza uongo kwa sababu mnaishi maisha ya nje ndani, mnataka kusocialize. Ndio maana mwanzo nilikwambia kuna kusocialize, socialify maisha na kurealize maisha. Nashukuru kwamba one of the book ambayo ni one of the great people wa hapa, Dr. Mengi, ukisoma kitabu chake kile, kwenye kila baada ya chapter unakuta amesema "I came to realize." Sio umenipata? Alianza kupevuka kwenye kile alichokuwa anakifanya, akaanza kukielewa tofauti. Sidhani kama watu waliokusoma kile kitabu wameelewa mambo yaliyoandikwa.
Nisoma kile kitabu.
Sio umenipata? Sasa rudi urudie yale maneno "I came to realize." Sasa mimi niko hapa kusaidia watu kurealize. So mimi siishi kwa sababu watu wanaonizunguka eti wataniona niko tofauti na wao. Yes, we are different. Wao wamezaliwa, mimi sijazaliwa, hatuwezi kuwa sawa.
Okay, wewe hujazaliwa.
Mimi sijazaliwa. Mtu aliyezaliwa amepita sehemu ya uzazi ya mama yake.
Wewe hujapita.
Mimi sijapita huko. Hiyo ni uharibifu wa mazingira.
Unaweza ukaona kwamba vitu unavyoviongea vinafanana exactly na vile ambavyo wachungaji wanaviongea ambavyo havithibitiki na watu wengine tunawadisi kwamba huwezi kuthibitisha chochote unachokiongea, unakataa tu vilivyopo bila kuthibitisha.
Nasikitika kwamba mimi
Kwa mfano unaweza kuniambia kwamba hujazaliwa, like hujapita, hujazaliwa na mama.
kuzaliwa maana yake ni nini?
Vyovyote unavyotafsiri.
Umepita njia ya uzazi ya mwanamke. Mimi nimetolewa tumboni kwa mama yangu.
Umebadilisha tu maneno. Umetumia kuzaliwa na
Kwani kuzaliwa maana yake ni nini?
kuzaliwa ni kuletwa duniani.
Kivipi?
Kiumbe kutoka kwenye tumbo la kama wanavyofanya wanyama, kutoka kwenye tumbo, kutoka nje.
Aliyeandika hivyo kamusi amekudanganya.
You see?
Amekudanganya.
Okay.
Sasa unajua mimi nimekwambia hapa nchi yetu watoto wanafundishwa KK tatu.
Okay.
Hata wewe ndizo ulizofundishwa. Lakini hakuna mtu amekufundisha kufikiri, maana ndio lilikuwa lengo watu msifikiri. Bahati mbaya mimi bibi yangu mzaa baba alikuwa mkunga anayezalisha akina mama. Kwa hiyo nikizungumza habari ya kuzaliwa siongei kama mtu aliyesoma kamusi. Nasoma kama mtu ambaye nimeparticipate fully. Kwa hiyo mtoto anayepita kwenye njia ya uzazi ya mama yake, huyo ndiye amezaliwa. Ambaye ametolewa tumboni, huyo ametolewa, hajazaliwa. Kuzaliwa lazima mama yako akusukume utoke, ndiye anazaa, mama mzazi.
Okay.
Mimi mama yangu sio mama mzazi, ana jina lingine na yeye analijua.
Alifanyiwa operation.
Sijajua kama alifanyia operation, ila mimi najua nilitoka kwenye tumbo lake.
Ulizaliwa kimuujiza.
Mimi sijazaliwa.
Okay, umetoka kimuujiza.
Sijatoka kimuujiza.
Unagundua
Sasa nimekupa muda wa kwenda kufikiri. Unajua Tanzania shida yetu, tunataka majibu, hatutaki maswali.
Kuna kitu kimoja natamani unielewe zaidi kwenye hiyo unaposema kufikiri.
Yes.
Kwanza kabisa kufikiri ni kitu ambacho ni process ya by default. Yaani unazaliwa, kiumbe yeyote anafikiri. Kwa mfano, hata ninapotaka kuchukua simu, ninapotaka kukuita, yaani kufikiri ni process ya kila kitu. Ila kuna aina fulani ya fikra ambazo ndio unazizungumzia, hatuzifikirii sahihi. Lakini binadamu anafikiria kwenye kila anachokifanya. Yaani
Hapana. Binadamu anakumbuka. Kwa mfano kuendesha gari kunahitaji kufikiria?
nikitaka kwenda kuongea kwenye gari langu, nataka kuondoka, nafikiria.
Haufikirii, unakumbuka.
Okay.
That's why unawasha gari, unashusha nani handbrake, unakanyaga nani, biashara imeisha. That's a memory. Sio kufikiri.
No, binadamu anafikiria by default.
Binadamu hafikirii, my brother.
Okay.
Kama umefundishwa KK tatu huwezi kufikiri.
Okay, mimi nilikutafuta kwenye interview. Tuchukulie mfano, mimi nilikutafuta mara ya kwanza kwenye interview kabla wewe kuja kunitafuta.
Yes.
Unahisi nilikumbuka au nilifikiria?
Ulikumbuka kwa sababu ulishaniona au ulishaambiwa habari zangu.
Kwa hiyo ndio nikakumbuka kukutafuta.
Yes. Hujafikiria.
Okay. Kwa hiyo unaamini sehemu kubwa sisi tunaendeshwa na memories kama ninavyoelewa.
Of course. Of course. Ni memories. Na sio kwamba ulikumbuka, ni mimi ndo nilitune in hiyo frequency. Kwa hiyo wewe siku hiyo umenikumbuka ukatune kwenye frequency ambayo mimi nilisha tune, kwa sababu mimi nilishakuja hapa East Africa miaka 15 iliyopita pale getini.
Okay.
Nilishakuja. Nikasimama pale nikasema one day I will come here to speak. Mimi nina picha, ukitaka nitakutumia.
Okay, kufikiria unamaanisha nataka nijue.
Na mara ya pili nilikuja, ndio mara ya kwanza nilikutana na Real na Aika, walikuwa wanaleta CD yao ya kwanza hapa.
Okay.
Mimi nilikutana nao getini. Mlinzi akawaruhusu kuingia, mimi akanizuia kuingia. Kwa hiyo kitendo cha kunikumbuka ni kwa sababu mimi nilisha tune hizo frequency kwamba kuna siku nitakuja kuzungumza hapa. Kwa hiyo ulitune tu kwenye my frequencies, sio kwamba ulifikiri.
Tafsiri ya kufikiri unatafsirije?
Akili ya mwanadamu ina vitengo 9.
Okay.
Si umenipata? Unapofikiri unakuja na upeo ambao ni tofauti na watu wengine. Lakini ukijiona akili yako ina range kwenye upeo wa watu wengine, wewe haufikirii, unakumbuka.
Okay.
Yes.
Faida nini?
Ndio faida ya kufikiria ni kwamba unakuwa huru kwenye jela zote ulizowekewa. Na hasara zake ni kwamba kama ufikiri unakuwa ndani. Ndio maana nikakwambia mwanzo, mtu yeyote anayefikiri hawezi kwenda mahakamani na mwanasheria wa kumsimamia. Kwa sababu una mdomo na una akili. Unataka mwanasheria wa nini? Ila watu wasiojua kufikiri akienda mahakamani lazima awe na mwanasheria. Na ndiyo maana jaji hakuhukumu tu kwa sababu jaji, unajua anakuhukumu kwa namna mbili. Anakuhukumu kwa historia, ndio maana anarifaa kosa fulani iliwahi kutokea.
Okay.
Ndio maana wanasheria anarifaa vifungu alivyokariri, sio upeo anaoelewa wakati unazungumza. Ndio maana ili mtu awe jaji anatakiwa na uwezo mkubwa wa logic, wa kureason,
Okay.
kuchakata mambo yanayozungumzwa. Sio, umenipata vizuri? Sasa kama sheria ni uwezo wa kuchakata mambo yanayozungumzwa na kukumbuka vifungu, mimi natakiwa kwenda mahakamani na mwanasheria wa kazi gani? Kwa sababu na uwezo wa kufikiri na ninajua lugha ya mahakama. Sasa mwanasheria namuweka wa nini? Yaani mwanasheria akisimama pale ni sawa niambie mimi namtegemea Mungu. Yaani mimi siwezi kujitegemeza mpaka nitegemee kitu kingine.
Unasema sheria?
Kwa mtu anayefikiri anatakiwa awe na uwezo wa kuenda sehemu yoyote na kuexcel.
Okay.
Ila mtu asiyefikiri hawezi kwenda sehemu mpaka awe na mtu mwingine nyuma yake.
Ni factors gani ambazo zinakufanya mtu awe na uwezo wa kufikiri?
Tunaangalia hata unavyozungumza.
Ah, no, sio kipimo. Kinachokufanya mtu awe na uwezo wa kufikiri ni nini vinamdrive mtu kuwa na uwezo wa kufikiri?
Cha kwanza nimesema hivi, akili ya mwanadamu ina vitengo 9. Kama wewe una fit in kwenye mambo yote ambayo social jail imecreate, bado huna uwezo wa kufikiri.
Okay.
Kufikiri ni uwezo wa kuwa huru na kuzungumza kwa uhuru na hakika. Hiyo ni vitu vidogo tu nimekupa. Sitaki kusema maneno mengi, itaonekana sasa huyu jamaa anaanza kuandika maandishi kwenye maneno.
No, nataka kujua fikra.
Yeah.
Unaamini sio kitu ambacho ni by default, ni uwezo ambao unajengwa na mtu au unajengewa na watu?
Ni uwezo ambao watu wote wako nao, ila kwa sababu mfumo, unajua watu wakifikiri hawawezi kutawalika, kwa hiyo wanakuwa domesticated wasiweze kufikiri. Ndio maana unafundishwa KK 3, kusoma, kuandika, kuhesabu. Na ni uongo kwa sababu hakuna mtu amewahi kusoma, hakuna mtu amewahi kuandika, hakuna mtu amewahi kuhesabu.
Okay, nikuache kwenye hizo tafsiri zako. Turudi kwenye hicho ulichokisema hapo, kwa sababu tukisema tuingie kwenye tafsiri zinaweza kukaa kwenye jambo moja. Tuingie kwenye hilo ulilosema kwamba
Live na G.